Mambo?
Poa poa.
Ndevu kizungu zaitwaje?
Ndevu? Hiyo nayo sijui.
Si unazo?
Ninazo.
Ndevu ziko wapi?
Ndevu ndio hizi hapa.
Kizungu zaitwaje?
Hair of
Hair of?
Hair of kidevu.
Hair of?
The underground hair.
Talk what you say. What's it there,
Kwani kidevu chaitwaje kizungu?
Hapo sifahamu hapo. Shule nako nimetoka zamani.
So nataka kumwambia mtu niko na kidevu, kwa kizungu utamwambiaje?
I just have hair on my underground there. Yeah.
Okay. Nigusie basi kionja mchuzi. Gusa tu.
Kionja mchuzi?
Gusa tu.
Ulimi.
Hebu gusa. What do you call the brother to your daughter in English?
Brother to my daughter?
Yes.
My nephew.
What do you call the mother to your brother in English?
My brother to English. Brother.
You are?
My brother.
And what do you call the mother to your daughter in English?
My brother to my daughter.
Yes.
Just a daughter.
Your daughter?
My brother's daughter.
Kuna methali inasema ushikwapo shikamana. Kwa kizungu utasemaje?
Go getter.
Ushikwapo shikamana kwa kizungu utasemaje?
If you catch catches.
Pardon?
If you catch catches.
Ushikwapo shikamana kwa kizungu utasemaje?
If you be catch, catch another.
You know, if I talk say thunder fire you now, people wey dey pass no go know why.
Ushikwapo shikamana kwa kizungu utasemaje?
It's about to go down.
When you got rest, rest in peace.
Wakati umefika home alafu unataka kuchemsha chakula kiwe moto kidogo ukule wakati kimepoa, unaweza kutumia kama dakika ngapi venye wewe unapenda ili ile microscope ichemshe chakula kiive ukule kiwe moto?
Ile microphone umesema Microscope.
Microscope. Inachemsha na chakula na dakika ngapi?
Ai. Kwetu sina, natumia jiko. Natumia jiko. So lazima iko na process ya kuchemsha hiyo chakula. Ita take time. Ita take time. Sijaitumia kitu kaa hiyo.
Thunder where you dey?
Wakati labda umetoka haso zako umefika kwa nyumba alafu kile chakula ambacho umekiacha asubuhi, ukifika kwa nyumba unapata kimepoa, lakini sasa unataka kukipasha moto kutumia microscope, unaweza ukatumia kama dakika ngapi kikue warm uweze kukula tena vile ambavyo umeshazoea? Inaweza kutumia kama dakika ngapi?
Ukitumia microscope huwa inategemea, unaweza weka dakika 2. Yeah, una set dakika 2 alafu unazingoja. Yeah.
O, ni kulingana na vile umeset.
Yeah, kulingana na vile umeset wewe mwenyewe.
Wakati unataka kuchemsha chakula kikue warm kule, ile microscope unaweza ukatumia kama dakika ngapi alafu chakula kikue kiko warm ukule?
Bado ina depend unataka ikuwe moto sana ama kidogo.
Wewe upenda kuchemsha na kama dakika ngapi hivi ndio ikuwe warm ile unapenda wewe?
10 minutes.
10 minutes, eh? Na imeiva kabisa.
Inakuwa moto.
Oh, moto, eh? Na unakula vizuri.
Eh.
As we don't have the capacity.
Wakati unatumia microscope kuchemsha chakula kikuwe warm, unaweza ukatumia kama kwa dakika ngapi hivi alafu chakula kiwe kiko warm ukule?
Ukiweka kwa stima ndio inaweza chukua dakika kidogo hivi.
Na wakati unatumia microscope labda na makaa, unaweza tumia kama dakika ngapi?
Na makaa unaweza chukua kama 1 hour, maanake kabla uiashe ungoje iwake alafu weke chakula ita take long.
So dakika kama ngapi?
Dakika kama 5 hivi chakula itakuwa ishachemka hivi. Hata si kuchemuka, ni ile ipashe joto sasa.
5 hivi?
Dakika 5 hivi 3 hivi. Si dakika mingi, yani 5 3. Hata kama mimi huwa natumia jiko, huwa na understand kitu moja juu nishaipata mahali hivi tunachemshwa hivi, si ndio?
Wakati unatumia microscope ku warm chakula inatumia dakika ngapi ku warm?
Tuseme kama 30 seconds.
30 seconds ishamaliza, eh?
Yeah.
Na unakula.
Yes.
Chakula gani labda unapenda sana kuwarm nacho kutumia microscope?
Mchele hivi. Kama waru.
Waru.
My guy, if I meet you for some place, hide.
Supper na dinner tofauti nini pale?
Supper na dinner. Supper ni chakula cha usiku.
Na dinner?
Dinner ni chakula ya jioni jioni hivi.
Jioni jioni.
Ya, jioni jioni.
Kwa hivyo unaanza na dinner alafu ndio uende supper.
Ehe.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo supper unakula kama saa ngapi?
Supper ni kuanzia saa 1 kuendelea.
Alafu dinner nayo ni kuanzia saa ngapi pale?
Dinner masaa 10.
Oh, unaanzia 10 pale.
Masaa 10 ya.
Okay, unakula mpaka ikifika saa 1 una change dinner unaingia supper.
Yeah.
Nipe tofauti kati ya dinner na supper.
Aya, the word dinner ni informal section. It's an informal word. The word supper ni formal. Formal type.
Kwa hivyo supper unakula saa ngapi?
Supper unakula before noon or in noon time.
Ni kama lunch ile.
No, after lunch.
Okay.
Afternoon.
Ni kama chai ya saa 10?
Yeah, ndio hiyo.
Ndio supper ile.
Yeah.
Na dinner?
Dinner unakula late in the night around 10, 9 up.
Kwa hivyo unaanza kukula supper alafu kule dinner, eh?
Yeah, after some time.
Okay.
Yeah.
Hebu nipe tofauti kati ya dinner na supper.
Supper unakula masaa saa 1, dinner unakula ukienda kukula ile dinner ingine.
Dinner gani hiyo?
Ya masaa ya usiku.
Okay.
Yeah.
Kuna dinner aina mbili.
Eh.
Ya kwanza ni gani?
Ile ya saa 4.
Na ya pili?
Naelekea kukula dinner yenyewe.
Hebu nipe tofauti kati ya dinner na supper.
Dinner.
Dinner unakula saa ngapi?
Dinner unakula usiku saa kitu saa 6 huko.
Saa 6 usiku, eh? Alafu supper unakula saa ngapi?
Supper kutoka saa 11 kuendelea before saa 4 ifike.
Oh, before saa 4, eh? Kwa hivyo unaanza na supper alafu baadaye ukule dinner.
Unakula ini, unaweza kula supper ama ukule dinner.
Lakini dinner ni saa 6 usiku.
Ina depend na time yenye utakula.
Hebu nipatie tofauti kati ya dinner na supper.
Dinner na supper, supper ni chakula ambayo inakuliwa usiku. Lakini dinner ni chakula yote ambayo inakuliwa mchana.
Ukikula mchana ile ni Na supper?
dinner. Supper
ni saa ngapi?
Kutoka saa 3 up to saa 6, hiyo ni supper.
Alafu dinner hiyo inaanza saa ngapi ile mchana?
Dinner kutoka saa 4 up to saa 8, hiyo ni dinner.
Chai! God have mercy upon us.
Hebu unipe tofauti kati ya dinner na supper.
Dinner na supper. Hamuna tofauti juu dinner na supper hiyo ni kitu moja. Yaani ile ni chakula ya jioni ile unaila ndio uende ulale. Sasa hiyo ni dinner ama supper. Hamna tofauti. Supper ama dinner. Ndio unasema nikualike dinner ama nikualike supper. Sasa hiyo ni jina moja. Hamna tofauti.
Angalia hili jina hapa alafu lisome kwa Kiingereza kwa sauti.
Majuere. Majuere.
Eti?
Majuere.
Ma?
Majuere.
Talk what you say. What's it there,
Soma kwa sauti hili neno liko hapa.
Marijuana.
Iseta Aziga. I will bury you alive.
Kuna hili neno hapa lisome kwa sauti.
Majiure.
Eh?
Majiure.
Ma?
Majiure.
I paid for your school fees to go and learn.
Soma kwa sauti hili neno.
Majiure.
Eh?
Majiure.
Ma?
Majiure.
Linamaanisha nini?
Hii nikiona hapo inakaa kujiua.
Somebody that went to school.